Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Januari mwaka jana mpaka Disemba mwaka 2017, kuanzia Januari mpaka Disemba mwaka 2017 yameripotiwa matukio ya ukatili wa kijinsia 41,000, na kati ya hayo 13,457 ni ukatili dhidi ya watoto. Na hili nilikuwa naomba sana waandishi wa habari tuelewane. Ukiangalia matukio 41,000 yanazidi matukio ya ujambazi nchi nzima na yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Tanzania kuna tatizo. Matukio ya ukatili wa kijinsia ni mengi kuliko matukio ya ujambazi nchi nzima. Na ndio maana tumeitana hapa na ndio niwaomba waandishi wa habari tusikilizane, kwa sababu ujumbe ambao nataka kutoa ni ujumbe muhimu sana. Sasa sisi kama serikali, baada ya kuliona hilo, tumekuja na mpango mkakati wa kudhibiti ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 ambao utaisha 21 na 22. Lengo letu ni kupunguza sana ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Na nini ambacho tumekifanya? Ni moja ambalo nimesema tumeanzisha madawati ya kijinsia. Tumeanzisha sasa vile vile kitu tunaitwa one stop center. Mtu anapofanyiwa ukatili wa kijinsia anaambiwa atoke aende kwenye kituo cha polisi. Akitoka pale kituo cha polisi, si vituo wote na askari wote, nadhani na nyinyi karibuni mmeona changamoto ambazo bado tunazo katika baadhi ya vituo vyetu vya polisi. Ndio atoke pale apate PF3, sasa aende kupata mashauri na saa, atoke hapo sasa aende akapate matibabu. Itakuwa ni mlolongo mrefu sana. Kwa hiyo tumekuja na mkakati wa One Stop Center ambapo katika baadhi ya vituo vyetu vya utoaji huduma, huduma za kipolisi dawati itapatikana pale, huduma za ushauri na saa na huduma za matibabu. Hiyo ndio mkakati ambao tunaenda nao kama serikali. Niseme nimesikitishwa sana na mahudhurio ya kamati ya ulinzi ya wanawake na watoto mkoa wa Arusha. Ni masikitiko makubwa. Mimi nimeacha bunge, nimekuja hapa. Sikuwaomba kamati ya ulinzi ya wanawake na watoto mkoa wa Arusha kunipata na Dodoma wala Dar es Salaam. Sasa nilikuwa naangalia katika ile composition ya wajumbe zaidi ya 20 wa mkoa ambao ina wajumbe 24, wajumbe substantive wako watatu, yuko afisa maendeleo, yuko afisa ustawi na mganga mkuu, wengine wote hawapo. Hakuna kamanda wa polisi wa mkoa, hamna katibu tawala msaidizi wa serikali za mitaa, hamna katibu tawala wa elimu, hamna katibu tawala msaidizi wa mipango na uratibu, hakuna mwanasheria wa mkoa, hakuna hakimu mfawidhi, hamna afisa kazi, wale afisa miaji amekuja mwakilishi, magereza amekuja mwakilishi, hakuna afisa biashara, hakuna wakilishi wa walemavu, hakuna wakilishi wa NGO, hakuna viongozi wa dini, hakuna mtaalamu wa lishe. Maana yake ni nini? Aidha maandalizi hayakuwa mazuri, hawakupata taarifa, au mkoa wa Arusha mnadharau. Sasa tutafuatilia, kwa sababu hii ni maelekezo ya serikali, na tumeona kwamba matukio haya yameongezeka sana. Sasa tutataka mkoa wa Arusha mtuambie kwa nini nyinyi ndio waandaaji, halafu kamati yenu ya ulinzi na ya wanawake na watoto hamuitilii maanani jambo kama hili. Ndio maana nikasema aidha maandalizi mabovu au kuna kujisahau kwa namna fulani. Yote mawili tutayafuatilia na tutachukua hatua.